Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa wakazi wawili wa kata ya Kabuku ndani katika wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Handeni na kusomewa mashtaka matatu ya kubaka kwa kikundi mama pamoja na watoto wake wawili. Watuhumiwa hao ni Rashidi Suleimani mwenye umri wa miaka 42 na Ramia Juma mwenye umri wa miaka 48. Wanadaiwa kutenda makosa hayo Machi 18, 2024 katika kijiji cha Lwakudege kilichopo kata ya Kabuku ndani ya wilaya. Akiwasomea mashtaka siku ya jana, mwendesha mashtaka katika serikali Ngalilila amedai kwamba washtakiwa hao walivamia nyumbani kwa mwanamke huyo na kutekeleza uhalifu huo. Ametaja makosa yao kuwa ni ubakaji wa kikundi kinyume na kifungu cha 130 mkwaju 1 na kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022, kosa linalowahusu washtakiwa wote wawili. Kosa la pili ni kubaka kinyume na kifungu vya kanuni vya adhabu ya makosa na jinai sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022 iliyomkabili mshtakiwa wa kwanza Rashidi Suleimani akidaiwa alitumia nguvu pamoja na vitisho katika kutekeleza jambo hilo. Baada ya kusikiliza maelezo hayo, hakimu Veronica alisema washtakiwa hao wana haki ya kupata dhamana na kila mmoja anatakiwa kudhaminiwa na watu wawili kwa udhamini wa shilingi milioni 2. Mshtakiwa Rashidi Suleimani amekosa mdhamini hivyo kurudishwa rumande na Ramia Juma amedhaminiwa hivyo kuachiwa kwa dhamana. Kesi itatajwa tena Aprili 15.